Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa jioni hii ya leo kutupatia fursa ya pekee na adimu sana katika masaa haya. Ninayo furaha kubwa kuja mbele zenu nikiwaletea kisa cha mtu mmoja ambaye alishuhudiwa kwa muda wa miaka mingi sana. Manabii waliotangulia akiwepo Henok, tunaposoma katika kitabu cha Yuda sura ile ya kwanza na lile fungu lake Yuda sura ya kwanza na lile fungu lake la 14. Kuna maneno ambayo kuanzia sura fungu la 14 na kuendelea anasema ya kwamba na Henoki mtu wa saba baada ya Adamu alitoa maneno ya unabii juu ya hao akisema, angalia, Bwana alikuja na watakatifu wake maelfu elfu ili afanye hukumu juu ya watu wote na kuadhimisha wote wasiomcha Mungu kwa ajili ya kazi zao zote za upotevu walizozitenda bila kumcha Mungu, na kwa ajili ya maneno magumu yote ambayo wao wenye dhambi wasiomcha Mungu wameyanena juu yake. Bwana aliyetabiriwa miaka mingi na Nabii Henok juu ya ujio wake mara ya pili kuja na watakatifu wake, kuja kuwachukua. Na alipokuja hapa alizaliwa na akaishi na wanafunzi wa mitume 12 wakaendelea na huduma. Na wakati anakaribia kuondoka alisema maneno haya katika sura ya 14 ya kitabu cha Yohana, anasema, msifadhaike mioyoni mwenu, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia. Bwana alienda kuandaa mahali ambayo mimi na wewe tunapaswa kujiandaa kwa ajili ya kuishi na Mwokozi. Sisi tumeitwa kutoka gizani ili tuzitangaze fadhili za Bwana, na anao mpango wa kutupeleka mahali ambapo yeye ataona ni bora kwetu, tukaishi naye, tukafurahi naye. Lakini inashangaza katika maisha yetu, hasa vijana tunaoendelea kuishi katika nyakati hizi za mwisho ambazo zimetabiriwa, tumeingiwa na kujihusisha na kutekwa na ulimwengu, jambo ambalo Kristo yeye mwenyewe alionya mapema ya kwamba tunapaswa kujikita mizizi kwake, pasipo yeye hatuwezi chochote. Tumemezwa na mitindo ya maisha, namna ya uvaaji wetu, namna ambavyo tunaweza tukala chakula chetu, lakini namna ya mavazi tuliyo nayo, namna ya mziki tunaosikiliza, namna ya burudani tunazosikia, namna ya ukosoaji juu ya uumbaji wake. Alipoumba mbingu, fungu la 31 la kitabu cha Mwanzo, alizungumza maneno haya. Alizungumza katika Mwanzo sura ya kwanza fungu la 31, alisema maneno haya. Anasema, Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Mungu alipoumba mbingu na nchi, aliona na kuona ya kwamba kila kitu alichokifanya kilikuwa katika ukamilifu wake. Sisi kama vijana wakati mwingine tunajibadilisha namna Mungu wetu alipotuumba na kufanya kinyume na uumbaji wake. Tumeboresha sura zetu, lakini vile vile wakati mwingine hata nywele zimeboreshwa, kitu ambacho Mungu hakukusudia kamwe katika maisha. Na wakati mwingine vijana wacha Mungu wanaotembea katika nyakati za mwisho, tunapaswa tutangaze fadhili zake, tunapaswa tumuelekee yeye, tujiandae kwa ajili ya kukutana na yeye. Bwana anao mpango mkubwa na mkakati mkubwa ili tuweze kuishi naye. Ni lazima tujiandae kuishi tabia yake. Anasema katika Yohana wa kwanza sura ya 2 fungu la 6 ya kwamba Anasema yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda. Bwana anao shauku ya kutufanya tuwe wamiliki wakazi wa dunia ambayo ni mpya, haina dhambi, lakini mpaka pale ambapo tumekubali kuziosha dhambi zetu kwa damu ya mwanaye Yesu Kristo. Na anatamani, anayo shauku kutufanya kuwa warisi pamoja na yeye. Kila ambacho kiliahidiwa na manabii nyakati zile kikafundishwa na Yesu mwenyewe mwanzo wa injili yake, hata nyakati za sasa anao mpango wa kutuwezesha kuyaishi mapenzi yake. Kama vijana ambao tuko katika vyuo vikuu na vyuo vya kati, wanatukasa kwa ujumla na washiriki wa kanisa kwa ujumla, tuna wasihi sana. Mungu anatusihi kwa pamoja tumtangaze yeye kupitia mienendo yetu ili watu waweze kuokolewa, na injili yetu itakuwa inafikika kila kona ya ulimwengu kwa sababu tumekubali kuyaishi mapenzi ya Bwana. Lakini bahati mbaya ni kwamba wakati mwingine tumejikita katika mienendo isiyofaa. Bwana atubariki sana katika kipindi hiki ambacho tunaendelea nacho, tujitayarishe kumpokea yeye aliyezifanya mbingu na nchi. Bwana awabariki sana.